Ndugu katika imani, yoyote ambaye ataachana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ndio wahi wa kwanza, ambapo wahi wa pili ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna ambazo zinabainisha katika yale ambayo yamekuja katika kitabu cha Allah subhanahu. Waislamu ili waishi katika maisha ambayo ni salama, ili wasalimike katika maisha yao ya kawaida, hawana budi kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana wakahusia wale ambao wamehusia wakasema, tamassaku bikitabillahi wa'tasimu wa ya'zimu almuslimuna yawma amrahum, shikamaneni na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasamu, na mshikamane nacho kwa dhati, jifunge nacho. Wayazimu almuslimuna yawma amrahum, Waislamu wawe na azma katika yale masiku ya mambo yao ambayo wanayazimia. Mfano wa mambo ambayo Waislamu wanayazimia, jalia kwamba miongoni mwa mambo yao muhimu Waislamu ni ile siku ya Jumua, siku ya yaumul Jumaa, wanaenda msikitini kuswali, wanaiendea swala ya Jumaa. Basi mtu akaazimia katika siku ile kwamba leo yaumul Jumaa ni katika masiku ambayo mambo yangu yote nitaweka pembeni kwanza, najiandaa kwa ajili ya ibada ya swala ya Ijumaa, nafanya maandalizi mapema, nafika katika jambo la swala mapema kabla ule muda ambao khatibu atapanda katika mimbari, niwe tayari mimi nimefika katika sehemu hiyo. Wewe umeazimia katika mambo, na hajafeli yule ambaye ameazimia katika mambo yake, bali wengi katika Waislamu tumefeli katika mambo kwa sababu azma zetu ni ndogo. Anaweza akaazimia Muislamu jambo kisha baadaye utekelezaji wake ukawa ni mdogo. Angalia wangapi katika watu katika maisha ya kawaida, mtu aliazimia kwamba nisome sehemu ndogo katika Qur'ani, jalia juzuu ya amma, ahifadhi juzuu ya amma, lakini azma yake kwa kuwa akushuddu almizar katika azma hakuweza kufikia. Bali kuna mtu ameanza kuisoma Qur'ani ana miaka zaidi ya 20, bado hajafikia katika yale ambayo yanakusudiwa. Nikisema hivi, sisi ni adra bi anfusina, sisi tuitambua zaidi nafsi zetu. Ni wangapi ambao wakionekana katika muonekano wa kawaida ni watu wa Qur'ani, lakini tafsiri ya hao wenyewe walivyo ni mbali na Qur'ani. Hii ni bishara ya wazi kwamba watu wako mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi uwe mbali na kitabu cha Allah kisha uwe karibu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Shatana, jambo la aina hiyo halipo. Yeyote ambaye ataachana na kitabu cha Allah Qur'ani, akaamua kuto kufungamana nacho kisawasawa, huyu atakuwa yuko mbali na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote ambaye ataamua kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu lazima atalazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ameelezea Imamu Malik rahimahullah katika kutafsiri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah aliposema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Qala Imamu Malik rahimahullah, man qabila an Allahi fa'an ar-rasuli qabila wa man ankara an Allahi fa'an ar-rasuli ankara. Yoyote ambaye atamkubali Allah subhanahu wa ta'ala atambue ya kwamba huyo amemkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yoyote ambaye atampinga Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakuwa amempinga Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa bil aqsi sahih, na ni sahihi yule ambaye atampinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa amempinga Allah. Bali yeyote ambaye atamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama, huyo amemfuata Allah subhanahu, kwa sababu wahi wa Qur'ani umeshuka kwa mtume wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahu ta'ala.